Sasa kutazama habari za uchumi na biashara. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewaeleza waajiri na wenye viwanda wa kampuni mbalimbali nchini kuacha kupunguza wafanyakazi taratibu kwa minajili ya biashara kutokwenda vizuri bila kuishirikisha serikali. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha waajiri nchini ATE, Mwijage amesema kinachowasumbua waajiri ni uwepo wa mamlaka nyingi na urasimu katika kufuatilia upatikanaji wa vibali vya kuendesha shughuli zao na kitu ambacho serikali inakifanyia kazi. Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa bodi ya chama cha waajiri nchini ATE, Jane Nyimbo, amesema miongoni mwa changamoto atakazohakikisha waajiri wanazitekeleza kwa wakati ni kulipa michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya wafanyakazi.
Waeleza kwamba mimi ninachokijua kinachowasumbua waajiri au wenye viwanda au wenye biashara si ukubwa wa tozo, ni uwepo wa mamlaka nyingi na urasimu katika shughuli. Nikawapa mfano, kuna watu wamekuwa wakizunguka hapa nchini wanatafuta vibali vya kuwekeza, sasa hivi hawapo, wote tumewamaliza. Lakini mtu alikuja hapa Tanzania kwa miaka mingi anatafuta kibali cha kuwekeza. Kwa hiyo ndio vitu vinawasumbua. Lakini mtu wanachochukia ni kwamba wanachukia mtu anafungua mlango asubuhi, anakuja Bwana Afya, anakuja akitoka anaingia OSHA, akitoka anakuja TBS, anatoka anakuja TFDA, anakuja sijui anakuja Mwijage na vikaratasi vyake. Hivyo ndivyo wanavyochukia.
Ni wajibu wao. Sisi tunapaswa kuwakumbusha, association ipo kuwakumbusha waajiri wote kufuata sheria na taratibu zilizowekwa kwao.